Taasisi ya Moyo Jakaya Kikwete JKCI, ambayo ni hospitali kuu maalum kwa ajili ya matibabu ya moyo inayomilikiwa na serikali, inatoa tiba ya magonjwa mbalimbali ya moyo yakiwemo shinikizo la damu, kutanuka kwa moyo, magonjwa ya moyo ya kuzaliwa nayo na magonjwa ya valvu za moyo yanayotokana na maambukizi ya bakteria. Tangu kuanzishwa kwa taasisi hii Septemba 2015, imekuwa ni mkombozi kwa wagonjwa wa maradhi ya moyo kwa kupunguza idadi ya Watanzania kwenda nje ya nchi kwa ajili ya matibabu zaidi na kuwapatia huduma husika hapa nchini kwa gharama nafuu.
Katika hawa wagonjwa 1537 naweza kusema tumewafanyia kwa mafanikio makubwa, kwa sababu ukichukua kiujumla asilimia 6 ya hawa wagonjwa ndio waliofariki baada ya kufanyiwa operation, ambao ni sawa na wagonjwa 92 kati ya wagonjwa 1537. Na kiwango cha kimataifa, mahali popote wanapopasua moyo, ikiwa ni Uingereza, ikiwa ni Marekani, ni asilimia 13 ya wagonjwa watapotea kwa sababu nyingi tu tofauti. Na hapa tumepoteza asilimia 1.6, yani sawa na wagonjwa 42 katika wale 4207. Kwa ukijumlisha wale tuliowafanyia kwa kupasua kifua na wale kwa tundu dogo, kwa hiyo katika kipindi cha miaka 4 tumeweza kufanyia wagonjwa 5744. Serikali ilikuwa inapeleka, kabla kuanzisha taasisi, ilikuwa inapeleka wagonjwa kati ya 200 na 300. Sasa hii hesabu hapa ni rahisi kabisa. Wewe chukua 5744 gawanya kwa 200, unaweza kujua kwamba ingechukua miaka mingapi kumaliza hawa wagonjwa, na kama bado wangekuwa hai wanakusubiri tungetumia bilioni 172. Lakini kwa kuwafanyia hawa upasuaji hapa kwetu tumewafanyia kwa bilioni 86.
Taasisi hii pia imetoa huduma kwa mgonjwa mwenye umri mdogo sana wa siku 7 na mgonjwa mwenye umri mkubwa wa miaka 101 kwa mafanikio.
Mgonjwa ambaye alikuwa na umri mdogo kuliko wote tuliyemfanyia operation alikuwa na siku 7, na huyu ni mtoto mdogo kabisa, hajafikisha hata kilo 1, alizaliwa premature, alikuwa na gramu 800. Na mgonjwa mwenye umri mkubwa kabisa, nafikiri mlisikia yule mzee aliyetokea Mara mwezi wa 8 akiwa na umri wa miaka 101, kwa alikuwa anazimia na kuanguka mara kwa mara. Alikuwa na umri wa miaka 101 kama nilivyosema, na wote hawa tuliweza kuwafanyia upasuaji kwa mafanikio. Huyu mzee wa watu karudi kwao Mara, na huyu mtoto anaendelea vizuri akiwa nyumbani kwake.
Katika kupanua wigo wa utoaji wa huduma zake, JKCI imenunua mashine mbalimbali za matibabu ya moyo zikiwemo mashine za kuchunguza jinsi moyo unavyofanya kazi na mashine za kuchunguza mfumo wa umeme wa moyo unavyofanya kazi pamoja na vifaa vya chumba cha tatu cha upasuaji. Jane Shirima, Azam News, Siha Yako.